Kutokana na uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye bandari ya Tanga kwa takribani bilioni 429.1, ufanisi umeongezeka katika bandari hiyo, ambapo kwa kipindi cha robo mwaka wa fedha 2024-2025 shehena imeongezeka na wamekusanya kiasi cha shilingi bilioni 18.6 ukilinganisha na 2019-2020 ambapo walikusanya kiasi cha shilingi bilioni 16 kwa mwaka mzima. Hayo yamebainishwa na meneja wa bandari ya Tanga Masud Mrisha wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo pia ameongezea kuwa idadi ya meli imeongezeka kwa kipindi hicho cha robo mwaka na kufikia meli 113.
Maboresho haya vile yameleta pia manufaa makubwa, ajira zimeweza kuongezeka. Niseme ajira zimeweza kuongezeka vipi? Tulikuwa tunafanya na makampuni clearing agents 32 kabla ya maboresho haya tulikuwa nao hapa, lakini baada ya maboresho mpaka wiki iliyopita tumeweza kuyarejista makampuni 132. Kwa maana hiyo mpaka tukichukua ile 32 ya kwanza na haya sasa hivi tuna jumla ya makampuni ya clearing agents 164. Sasa hapo mtaona ni jinsi gani ajira imeweza kuongezeka. Mapato tukiangalia mwaka 2022-2023 tuliyoyapata na ya mapato ambayo tumeweza kuyapata mwaka 2022-23 na ambayo tumeweza kuyapata 23-24 yameongezeka kwa asilimia 74.1. Yote hayo yametokana na nini? Yametokana na maboresho yaliyofanyika katika bandari yetu ya Tanga. Kwa kipindi hiki tu cha miezi mitatu, robo ya kwanza ya mwaka 2024 na 25. Tukija upande wa shehena, ndugu wanahabari, shehena ambayo sisi tuliopangiwa kuihudumia katika kipindi cha miezi mitatu, lengo letu ni tani 283,225, lakini tumeweza kufanikiwa kuhudumia tani 333,643. Hilo ni ongezeko la asilimia 17.8. Kipindi kama hicho cha robo ya kwanza ya mwaka uliopita tuliweza kuhudumia tani 240,000. Yote hiyo imetokana na nini? Imetokana na maboresho ambayo yaliyofanyika. Vile vile tukija upande wa meli, robo ya kwanza ya kutokea tarehe 1 mwezi wa 7 2024 mpaka Septemba 30 tumeweza kuhudumia meli 113. Katika meli 113, meli 40 ni meli za bahari kuu na meli 73 ni meli za mwambao. Hizi meli zinazotoka hapa labda Tanga kwenda Zanzibar, kwenda Unguja na visiwa hivi vidogo vidogo. Lengo ilikuwa ni kuhudumia meli 54, lakini tumeweza kuhudumia meli 113. Kipindi kama hicho mwaka uliopita tulihudumia meli 44. Utaona ni jinsi gani maboresho yalivyoleta ongezeko kubwa la meli kwa kipindi hicho cha robo tu ya kwanza. Tukija upande wa makasha, lengo ilikuwa ni kuhudumia makasha au TEUs 1670, lakini tumeweza kwenda kwa asilimia 85.1, tumehudumia makasha 3092. Ndugu wanahabari, mmeona jinsi gani hapo maboresho yalivyoleta faida kubwa katika bandari yetu ya Tanga. Lakini tukija upande wa mapato, ambapo ndio lengo kuu, kipindi cha robo mwaka sisi tulitakiwa lengo letu ni kuhudumia kupata mapato ya bilioni kama 11, lakini tumeweza kuvuka na kupata bilioni 18.6 robo tu ya kwanza, ambapo tukichukua mfano huo mwaka 2020, 2019, 2020 mwaka mzima ambapo tulihendo metric tani 470,611 tulipata mapato ya bilioni 16. Lakini imagine miezi mitatu tu hii ya kwanza tumepata bilioni 18.6. Mwaka mzima 19 20 16 tumepata bilioni, sasa hivi miezi mitatu tumepata bilioni 18.6. Mnaona ni jinsi gani maboresho yaliyofanyika yameanza kuleta matunda katika bandari yetu ya Tanga.
Hii kutoka China, kama alivyoongea meneja wa bandari, tunamshukuru sana Mdau wetu kampuni ya Seafront ambaye amefanikisha kufika kwa meli hii ambayo ina shehena mchanganyiko yakiwemo magari zaidi ya 350, na asilimia kubwa ya magari ama shehena ambayo imekuja hapa inaelekea nje ya nchi, na kuna shehena ambayo ni loko na ambayo inatoka. Sasa kuwepo kwa meli hii ambayo inahudumiwa kwa saa 48 tangu ifike alfajiri ya leo kunafikisha idadi ya meli 12 ambazo zimehudumiwa na mteja wetu ambaye ni Seafront, mteja ambaye ni kampuni ya ni shipping line company ambayo imekuwa ikifanya huduma za kibandari katika bandari ya Dar es Salaam. Uwekezaji uliofanywa na serikali wa bilioni 429.1 kwa awamu zote mbili kuboresha bandari ya Tanga umepelekea sasa meli kubwa nyingi kwa shehena tofauti zihudumiwe katika bandari ya Tanga. Huyu ni mteja mmojawapo ambaye kaita meli kutoka China, mteja ambaye leo hii meli hii imefikisha idadi ya meli 12 ambazo tangu aanze kuhudumia ama kuleta shehena yake katika bandari ya Tanga zimehudumiwa hadi hivi sasa.